Hello, hello guys, mambo vipi? Natumai kila mtu ako fiti, pia mimi niko fiti, namshukuru Mungu kwa pale ametoa pale ametufikisha. Good news, kitu yenye mnaona nyuma yangu, hiyo ni nyumba yake Melan. Tumekuwa hapo. But sasa hata Melan mwenyewe tumemwacha huko, ni kutoka tumetoka. Ni vile shughuli ni mingi. So imekuwa yani amazing sana, kitu ingine mambo fresh, mambo yolo. Finally amepata haki yake, nyumba imepatikana. Apart from hiyo nyumba bado kuna land, hiyo iko hapo hivyo ya blue, hizo ni nyumba, hiyo ni land. So hapa tuhesabu story na nyumba peke yake, tunahesabu mpaka land. So sababu na travel, kuna shughuli zingine naenda, nita shoot video. Yeah, finally tumekuwa na mashughuli mingi, nilikuwa nimewambia nitaendelea na hiyo story venye ilikuwa. So jana daktari alitupigia simu na akatuambia kuna kitu anataka kutu surprise nayo. So kila mtu alikuwa zile, daktari nini anataka kutu surprise nayo. Tulikuwa na mashughuli. So ikabidi sababu Brighton hakuwa within. Kila mtu alikuwa na mashughuli. So after daktari kutupigia ikabidi kila mtu aache shughuli yenye alikuwa nayo. Ndio tu attend tujue ni daktari ni surprise gani hiyo ametuambia. Akatuambia tupigie Melan na mamake. Tukafanya hivyo. So sisi unajua sisi hatujui, sisi ndio hao kwa barabara. Tukapata daktari ndiye tulimchukua kwanza. Nilikuwa mimi, Ray, alafu tulikuwa na director RZP. So tumekuja tukapatana na daktari. Akatuambia leo ni siku yenye, leo tunapaswa kuwa na furaha. Sana sana Melan ndiye aliambiwa leo ni siku yako ya furaha sababu kuna kitu naenda kukuonyesha leo yenye itafanya ufurahie maisha yako yote. Na mkumbuke Melan I think ako almost kurudi, na daktari alikuwa amesema anataka kuharakisha hii kesi before Melan a travel, akuwa amepata vitu zake, sababu mnakumbuka mamake alikuja akakuwa anashirikiana na Musyoka, akakuwa anashirikiana na Murianguku, na siri mingi zilikuja zikafichuliwa. Kama umekuwa ukifuatilia hiyo kwa Brighton, I think lazima umejua chenye kimekuwa kikiendelea. Mamake amekuwa mtu kigeugeu hivi, yani anapeleka tu msichana wake mpaka inafika to extent where anataka yeye na huyu jamaa wagawane mali. Of which mimi nilikuja nikakuwa na maswali mingi. How comes na ilifika aje ikakuwa imefika place ya yeye na Musyoka wanashirikiana kurusha msichana wake pesa. Story imekuwa tu ni mingi, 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 mingi sana. So tumetravel, tumefika, daktari akatuambia hataki tukuwe na wasiwasi. So si tumeenda, unajua hatujui surprise ni nini. Huenda bwana huyu Melan amekamatwa. Na Melan mi mara ya mwisho kuona akismile ni ile time tulikuwa airport. After hapo time yenye alikuja bwanake ikakuwa anamcheza, sijui ako na bibi mwingine. Maishu zilitokea hapo na akakuwa na furaha completely. Daktari tukafika pale akatuambia sasa nataka, ilikuwa kichaka, akatuambia nataka mguess, sababu by the way kulikuwa na mbuzi, ng'ombe, nini. So mi ile tu kwa jokes mi nikasema, huenda umekuja kutuonyesha ng'ombe sababu kuna kaplot kingine hapo kalikuwa kamefensiwa, ama huenda ni hii plot ndio ulikuwa unataka kutuonyesha. Fine. So after mani tukaguess, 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 lakini guess wa kitu hakuna pahali inaenda. Ilikuwa una guess tu unarudi tu hapo hapo. Una guess unarudi hapo hapo, hakuna nini, unafikiria nini? Finally akakuja akatuambia kitu yenye nimewaleta hapa. Lakini bado before atuambie, kuna venye Melan alikuwa na furaha mpaka nilikuwa zile, kwani Melan anajua chenye kinaendelea, huenda amepigwa kahint kidogo. Yeah, ni nini yani, kwa nini Melan ako na furaha hivi? Yani au ukimwangalia ako na ile mpaka ana smile, mpaka nauliza Melan ni nini hutaki kutuambia? Sababu daktari ametuleta huku, sisi hatujui chenye kinaendelea, but ametuambia kuna surprise na wewe ndio unafurahia. Kwani si utuambie tu, si utupee siri, utuambie ni nini haswa chenye kinafanya ufurahie hivyo.
Wa, my friend, my friend, Melan pia yeye hajui. So daktari akakuja akatuambia, sasa mnaona pahali tuko, mkiangalia nyuma yenu mnaona nini? Obvious kuna kutuplot tuko hapo, kuna venye tumefenziwa, kuna nyumba zinaendelea hapo, kuna mijengo kadhaa hapo. Akatuambia hiyo nyumba iko hapo ndio ya Melan. Kwanza before sasa sema alituambia kitu yenye nimekuja kuonyesha hapa ni ile, na ile ndio imefanya tukuje huku. So tulikuwa akasema hiyo nyumba ni ya Melan. Hey. Melan alifurahia design nyingine yenyewe, hata kama wewe ni wewe lazima tu ufurahie. Alifurahia mpaka yani akashindwa hata kujizuia. Ndio hiyo sijui ameni grab nini kidogo, mpaka hata mimi nikachanganyikiwa kidogo kidogo, ameenda kuhug daktari. Eish. Yani Melan alifurahia design nyingine ilikuwa yani huwezi explain ni nini yenye, sababu alikuwa pia yeye alikuwa ainga kujua ni nini haswa chenye kinaendelea. Imebidi yani nakwambia hata imebidi nikarudi kwa hii site. Nikuje kuconfirm yenyewe hii ndio nyumba ya Melan. Haya, si nakwambia hii dunia. Melan yani amefurahia, ameanza kulia nini nini. Enyewe nikasema kwa kila kitu kuna Mungu. Na kitu yenye Melan, ile furaha Melan alikuwa amekuja nayo, of which kesi yake ime take long, na sometimes mamake na huyu bwanake ndio alikuwa anafanya ikuwe delayed sababu ya vitu zenye wanafanya. Ingekuwa ni, yani ingekuwa ni, sijui nitaiweka aje, ingekuwa ni uwezo wangu ama kama mamake angeruhusu daktari aingilie hii kesi mapema, saa hii Melan angekuwa mbali sana, angekuwa upendo, furaha yake isharudi, yeah. Lakini sababu ya delay ya mamake, mamake anafanya hivi, mamake anafanya hivi, so unapata ndio maana imetake hiyo long. But finally, finally watu wangu mafans, finally Melan amepata haki yake, mali yake imerudi. Hiyo 18 million enyewe ukiangalia place hiyo nyumba imejengwa na mjengo wenyewe, enyewe unaamini hiyo pesa imeishia hapo. Reason, mjengo wenyewe, ile plot yenye imekalia si ati ni ile sijui zinaitangwa sijui ni 50 by 100. Hiyo hata sijui nitaisema ni what, siwezi, yani sijui nitaipea nini, sasa ni compound kubwa. Compound tunaweza jenga hata nyumba tatu hivi. Nyumba karibu tatu unaweza weka hapo exactly tu kaa hiyo yake yenye imejengwa hapo. So Melan ana furaha ingine, pia mimi nina furaha, si ati ni yeye peke yake ako na furaha, pia mimi niko na furaha. Of which mamake hakuwa hapa, mamake alikuja late. Mamake kuanza kukuja akaanza kujifanya venye hajui hata story yenye inaendelea. Yaani hiyo mazee, kuna Mungu. Wacha tufike hapo, but nitawaletea video zingine moja kwa moja tuambie venye kunaendelea. Kuwe na wakati mwema.